Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ashara almuslimin, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia bado tunaneemeka na neema ya Uislamu, na ndani ya neema ya Uislamu ametujalia Allah subhanahu wa ta'ala tunaneemeka na neema ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa wazima na tukiwa na afya. Na ndani ya neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema nyingine ya kulifikia na kulidiriki kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Zote hizi ni neema juu ya neema ambazo ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye peke yake ndiye mwenye haki ya kushukuriwa. Tukiwa katika kikao cha pili cha mada hii, wabashiri sabirin. Wabashiri sabirin, yani wape bishara, wape habari za kufurahisha wote wenye kusubiri. Tuangazia leo kwanza katika sababu au katika mambo ambayo yanaweza yakamsaidia mimi au Muislamu mwingine akafikia kwenye daraja hii ya kuwa ni mwenye subra, kwa sababu subra, ndugu zangu Waislamu, si kitu ambacho chanunuliwa, si kitu ambacho huuzwa, lakini ni kitu ambacho kunazo njia maalumu ambazo anaweza mtu akapata kuwa na subra kwa kupitia njia kama hizo, lakini haiuzwi subra na wala subra hainunuliwi. Na tataja mambo matatu katika mambo ambayo yanaweza yakamletea mtu subra, kwa sababu ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kama tulivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba wama utiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabri, kwamba hakuna aliyepewa tunu yoyote ikawa ni bora tunu ile na ikawa ni pana kuliko tunu zingine kama tunu ya subra. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu, na tulitaja hapo nyuma kidogo Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja subra kwa maana hii kwamba ndio tunu iliyo bora zaidi, kwa sababu maisha ya mwanadamu yote yanahitajia subra. Maisha ya Muislamu hatua kwa hatua yanahitajia subra, kama tulivyotaja katika upande wa dini, kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kunahitaji subra, na kutekeleza au kuyaepuka aliyoyakataza Mwenyezi Mungu kunahitajia subra, na vile vile kulingania watu katika dini na kuwaambiza mambo ya Mwenyezi Mungu kunahitajia subra. Na ni kila jambo Muislamu anahitaji subra, hata kutangamana na watu, ima majirani, ima ni ndugu, ima ni wazazi, ima ni wanandoa au ni watoto, yote haya yanahitaji subra. Kwa hakuna hatua ya Muislamu atakayoishi katika dunia hii isipokuwa subra inahitajika. Fakam minan nas, ni wangapi na wangapi katika watu ambao hushindwa na subra. Mathalan, kanu yasumuna, walikuwa wakifunga tatawuan, saumu za sunna walikuwa wakidumu nazo katika maisha yao. Fataraka siyam, kisha wakaja wakaacha kufunga. Ni wengi tu. Wama dhalika, na hayo hayakuwa isipokuwa baada ya kufifia na kunyongeka subra walizokuwa nazo. Kwa hivyo, na ni wengi katika watu ambao alikuwa mtu amejipamba na sunna tofauti tofauti, akapata udhia labda kutokamana na maneno ya watu. Naam, alikuwa labda kila alipo ana sunna anafanya ya mswaki, labda kila anapotawadha, lakini akapata maneno ya watu yakamuudhi, akaacha sunna kama ile. Wako wengi katika dada wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu ambao walikuwa wakivaa hijabu vizuri na kujistiri kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya makero na maneno makali wanaoyasikia kutoka kwa walio karibu nao, ima ni familia au ni marafiki, ikafikia labda kutengwa, basi dada wale utaona kwamba wameacha hijabu au wameibaranganya hijabu, ikawa si hijabu tena bali ni ajabu. Naam, ikawa si hijabu ya kisheria, wakaitiatia marangi mengine yasiyokubalika kisheria. Ni wangapi na wangapi katika sisi wanadamu ambao wameshindwa kuvumilia ufukara, hatimaye wakaingia katika mambo ya kamare, wakaingia katika mambo ya kula riba kwa sababu ya kukosa subra, kuvumilia juu ya ufukara ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kama mtihani. Wangapi na wangapi katika watu ambao walikuwa wameishika barabara ya kuitafuta ilmu yenye manufaa, ilmu ya sheria, ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ilmu ya kuijua dini yake ya Uislamu kwa dalili. Kwa kukosa subra akawa ni mwenye kujivua na kujitoa katika barabara ile ya kuitafuta ilmu hiyo tukufu. Ni wangapi katika watu walikuwa wameweka azma na kuifuata njia ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, akawa ana bidii baina al-maghribi wal-isha, anahifadhi japo aya tatu, akawa ana bidii baada al-isha wa kabla an-naum, kabla hajalala, akirejelea ima na kuhifadhi japo aya mbili. Wangapi na wangapi katika msururu huo walikuwa wameazimia kuamka labda usiku wa manane, saa 9, saa 8, saa 10 na kuhifadhi japo safha moja ya Qur'an au kuisoma japo kurasa tatu za Qur'an, lakini kwa kukosa subra waliacha jambo kama hili, limekuwa limesahaulika tena katika maisha yao. Wangapi na wangapi walikuwa Wamejipinda katika mambo ya kujiepusha na kula haramu, lakini kwa kukosa subra wamekuwa hawachagui tena, bora ni matumbo yao tu yawe yamejaa. Ndugu zangu Waislamu watukufu, maudhuu ya subra ni maudhuu pana sana ambayo haiwezi kutoshelezwa na vikao vyetu hivi vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila tunataja baadhi ya niqat ambazo kwa dhana yetu nzuri tumeziona kwamba ni niqat ambazo ni muhimu, huenda zikamfaidisha Muislamu na akawa amepata msukumo na amepata shindikizo la kwamba ajihimize Muislamu kuwa na subra. Miongoni mwa mambo ambayo tumesema tutataja mambo matatu ambayo yanaweza yakamsaidia Muislamu akafika naam au akakaribia pale pa wale waliopewa bishara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqaulihi wabashiri sabirin. Jambo la kwanza, mujahadatu nafs ala sabr, ni kuipinda nafsi na kuilazimisha nafsi na kuitenza nguvu nafsi juu ya jambo la kusubiri, kwa sababu jambo lolote jema na jambo lolote lenye manufaa, basi nafsi mpaka uilazimishe nafsi katika mambo ya kheri. Si rahisi kumjia mtu mbio mbio, si rahisi kumwendea mtu hivi hivi, lakini mpaka nafsi yake mtu aweze kuilazimisha. Naam. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mujahada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, kwamba na wale ambao walijipinda kwetu, walifanya bidii katika upande wetu, naam, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza zile njia zetu. Kwa hivyo ukijipinda kuwa na subra, ukailazimisha nafsi yako isubiri, basi hiyo ni moja katika sababu, ni moja katika njia ambazo mja hufikia katika kiwango cha kuwa yeye ni mwenye subra. Na ndipo pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yatasabbar yusabbirhu Allah, yeyote ambaye atajisubirisha, yeyote ambaye atajisubirisha, yani atajilazimisha kusubiri, yusabbirhu Allahu, basi Mwenyezi Mungu atamsubirisha, basi Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa na subra, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia naam kuwa na subra. Waman yatasabbar yusabbirhu Allah. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hivyo Muislamu katika yote yanayohitajia subra, ima ni taa, naam, au ni kuepuka maasiya, naam, ailazimishe nafsi yake. Nafsi yake inayataka maasiya kama yale, lakini ailazimishe, aifunge nafsi yake kutokurubia maasiya yale, hata ijapo machozi yanamtoka kwenye macho, lakini ajinyime. Naam. Na vile vile kwenye taa, nafsi yake ikawa haitaki kuingia katika taa ile, nafsi yake haitaki kusongea katika taa kama ile, basi nafsi yake aifunge funge Muislamu, hata kama atakuwa machozi yanatoka, naam, lakini ajifunge funge na ajipeleke lazima palipo na taa kama ile. Na vile vile katika aqdarullahi almu'lima, katika kadari za Mwenyezi Mungu, hukumu za Mwenyezi Mungu, mapitisho ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, hasa yanayoumiza, yanayouma nafsi, basi Muislamu anatakiwa aifunge nafsi yake kutokamana na kubabaika, naam, aufunge ulimi wake kutokamana na kulalamika, isipokuwa malalamiko yake yawe kwa Mwenyezi Mungu peke yake, kwani hili la kumlalamikia Mwenyezi Mungu hili huwa halipingamani na subra. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu mtume wake Yaqub kwamba ni mwenye kusubiri. Alimsifu Yaqub kwamba ni mwenye kusubiri, pamoja na kwamba Yaqub alisema kwamba innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Naam, alipeleka malalamiko yake na huzuni zake zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na yote, naam, basi Mwenyezi Mungu amemsifu kwamba alikuwa ni mwenye subra. Naam.
Na vile vile mja wake Ayub, Mwenyezi Mungu asema inna wajadnahu sabira, naam, tulimpata Nabiyullah Ayubu kwamba ni mwenye kusubiri. Mwenyezi Mungu alimtaja hivyo kwamba inna wajadnahu sabiran, tulimkuta ni mwenye kusubiri Ayub. Na kule Ayub alisema kwamba Mwenyezi Mungu, naam, inni masaniya ash-shaytanu binusbin wa adhab. Haya ni malalamiko anayasukuma kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba wajadnahu sabiran. Kwa hivyo kinachotakiwa ni mja kutolalamika, kuwalalamikia viumbe, lakini mja anatakiwa ni kulalamika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumlalamikia Mwenyezi Mungu hakupingani na subra. Kwa hivyo aufunge ulimi wake, usitoe malalamiko kwa kiumbe yeyote, bali ikiwa ni kulalamika basi apeleke malalamiko yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hili ni jambo la kwanza, atasabbur, kujilazimisha kusubiri, kujilazimisha kusubiri. Naam. Na jambo la pili, addu'a, ni dua. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuomba dua. Naam, yaliwe kuomba dua. Juzi kuna mwingine karusha klipu ikionyesha klipu ile watu wako mbele ya Al-Kaaba, watu wakiomba dua, kila mmoja anaomba dua. Kuna mmoja alivutwa karibu na kamera, naam, akiomba dua, na dua alikuwa akiomba, alikuwa akisema Allahumma fulus fulus fulus, Allahumma fulus fulus fulus. Naam, bwana mmoja aliyekuwa karibu naye akamuuliza, mbona wewe unaomba fulusi tu, mbona usiombe Mwenyezi Mungu janna? Mbona usiombe Mwenyezi Mungu akukinge na moto? Yule bwana akamwambia, naam janna taban, naam janna, walakin fulus fulus. Naam, ndiyo pepo tunataka, lakini fulusi pia. Shaona? Sasa ndugu zangu, kuna dua ambazo sisi tunaomba, naam, ambazo kwa upeo ule ambao tunaomba maombi yale, kulikuwa kuna vitu ambavyo vingekuwa ni ubora zaidi kuvitanguliza na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na wallahi alazim, nafasi nyingi ambazo sisi twazipoteza miongoni mwa nyakati na misimu ya watu kutakabaliwa dua, watu wangemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kathuluthi llaili al-akhir, kama vile mwisho wa usiku. Naam, thuluthi ya mwisho ya usiku. Tunapoteza nafasi kama hizi. Cha kushangaza, subhanallah, tampata Muislamu kama si mimi ni ndugu yangu, tampata katika Ramadhani hii anaamka saa 9 usiku, naam, na anakula daku na anarudi anajifunika shiti gubigubi. Naam, subhanallah, yani anashindwa mja Muislamu wakati kama ule wa kuwa ameshaamka, amepata sababu kubwa ya kuamka ya yeye kula daku, na ameshaamka na amekula daku, ashindwa kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anarudi analala. Sasa ikiwa hii ni Ramadhani na daku ndio sababu kubwa iliyomwamsha, je, mala mtana huyu mtu inakuwaje? Naam, ambapo hakuna sababu ya kula daku ya kumwamsha, anakuwaje mtu kama huyo? Kwa tunapoteza nyakati muhimu za sisi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja katika mambo muhimu ambayo mja anatakiwa aombe, wallahi ni subra, ni subra. Mtume asema kwamba hajapewa mtu tunu yoyote khairan ikawa ni bora wa ausana, ni pana mina sabr, kuliko subra. Kwa hivyo hii ni moja katika makubwa kabisa ambayo Muislamu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-sabr. Naam, kwa hivyo dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mmoja katika waja wake wema. Naam, anamtaja Talut katika aya ya 177 ya Suratul Baqara. Huyu Talut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyempa ufalme katika kipindi kimoja cha Bani Israili, na akamwamrisha, naam, aliongoze jeshi la watu wake kwenda kupambana na mfalme aliyekuwa jeuri, mfalme aliyekuwa kafir ambaye ni Jalut. Naam, kisa kirefu alichokieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza kwamba bwana yule aliwaeleza watu wake kwamba safari wanayoienda mbeleni watakuta kuna mto, watapata mto kule mbele wanakokwenda. Mto ule bwana yule akasema, yeyote ambaye atakunwa katika mto ule basi si katika mimi.
Naam, yeyote ambaye atakunywa kwenye mto ule, atakunywa maji kwenye mto ule na kujaza tumbo lake maji ya mto ule, basi si katika mimi, bimaana hayuko pamoja nami na hatoenda na mimi katika ule msafara uliobakia, hatakwenda na mimi katika vile vita ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Akasema waman lam yat'amhu, na yule ambaye hatounywa mto ule, naam, yani ambaye hatokunywa maji ya mto ule, naam, fa innahu minni, huyo ndiye ni katika mimi, huyo ndiye yu pamoja na mimi. Naam, akasema illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa yule ambaye atakunywa tama moja tu kwa mkono wake, yani atachota kwa mikono yake anywe tu, huyu pia atakuwa ni katika mimi, yu pamoja nami. Lakini atakayeinama kwenye maji yale akanywa mpaka akashiba, akanywa mpaka akakata kiu, huyo si katika mimi. Basi mbele pale Mwenyezi Mungu asema katika aya hii tuliyoitaja ya 177, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walamma barazu lijaluta, basi walipokwenda mpaka walipofika mbele ya adui sasa, walamma barazu lijalut, walipomtokezea sasa Jalut, yule mfalme jeuri, adui mkubwa wa Mwenyezi Mungu, adui wa Waislamu, walipomtokezea yuko mbele yao adui, qalu, walisema, naam, waliongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakasema rabbana afrigh alaina sabran, kwamba ewe Mola wetu tumiminie subra, naam, tujazie katika vifua vyetu, katika nyoyo zetu subra. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Naam, kwa hivyo hawa watu wameomba hapa mambo matatu, lakini tuzingatie cha kuzingatia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba katika mambo haya matatu, la kwanza wameomba subra. Naam, wala hawakuomba nusra, hawakuomba nusra. Nusra imekuja mwisho, wansurna ala alqaumi alkafirin. Lakini kwanza kabisa wametanguliza nini? Wametanguliza subra, kwa sababu naam, hayo mengine yanakuja baada ya subra ikishatangulia. Hata nusra inakuja baada ya subra, na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyotuelezea katika Qur'ani ametanguliza kwamba waliomba subra kwanza, rabbana afrigh alaina sabran, ewe Mola tumiminie, ewe Mola tujazie katika nyoyo zetu subra. Naam, wathabbit aqdamana, na uthibitishe nyayo zetu, uthibitishe miguu yetu, tusiwe ni wenye kuyumbayumba, tusiwe ni wenye kutaka kutoroka katika uwanja wa mapambano, kwenye uwanja wa vita, alafu ndipo nusura itakuja. Naam, qalu wansurna ala alqaumi alkafirin. Kwa hivyo hii ni aya moja miongoni mwa aya zilizoonesha vipi wema walivyokuwa wakitanguliza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala subra. Kwa na sisi ndugu yangu Muislam twatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu subra. Wallahi, lao mtu atatafakari maisha anayoyaishi ya kila siku, anaweza akayakumbuka mengi sana ambayo atajipata kwamba amekosa subra katika hayo. Naam, katika majibizano ya yeye mtu na mkewe, katika majibizano ya mama na mzee ndani ya nyumba, katika majibizano ya yeye na wanawe, naam, katika majibizano ya yeye na wazazi wake, wallahi utapata subra inakosekana. Atajipata Muislamu ni sehemu gani na sehemu gani, wama aktharuha, na ni wingi wake ulioje, anakosa subra. Naam, anakosa subra. Leo utaona subra ilivyokosekana katika majumba, katika malezi. Naam, mzazi anakwenda kuyatamka maneno mazito kabisa, anatamka maneno mazito ambayo hafai mtoto kutamkiwa maneno kama yale. Naam, hajui kama anamuombea mabaya, hajui kama anamuapiza mtoto kama yule. Subhanallah. Naam, anatamka maneno mazito. Naam, mtoto wewe usikii, mtoto wewe, yani maneno mazito. Hili ni neno dogo nimetaja la mtoto wewe usikii, lakini kuna maneno mazito wazazi tunayatamka. Naam, ambayo mtoto hafai kabisa kutamkiwa maneno kama hayo. Kuna shida gani unapokosewa na mwanao kumwambia Mwenyezi Mungu akuongoze? Kuna shida gani Muislamu usitamke hivyo, kumwambia Mwenyezi Mungu akuongoze? Naam, mtoto ndiyo amekughasi, amekukera, lakini Mwenyezi Mungu aongoze wanangu. Kuna shida gani mzazi kutamka maneno kama haya? Naam, huenda malaika wema walio karibu wakasema amin, naam, wakaitikia maneno yale.
Na watoto wale wakawa ni wenye kuongoka. Wallahi, Mwenyezi Mungu tunapomwomba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Kwa hivyo tuweni waangalifu na hawa watoto ambao tunawatarajia watoto hawa wawe ndio akiba zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya sisi kuondoka katika ulimwengu. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema atakayekuwa akimuombea. Naam, huyu mtoto mwema, ili awe mtoto mwema anahitaji maandalizi, anahitaji matayarisho, ndio awe mwema, awe hazina ya mzazi wake baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hawa watoto ni hazina endapo tutajua namna ya kuwaandaa na kuwatayarisha. Vinginevyo, wallahi alazim, tutaweza kuondoka katika ardhi hii na ikawa ni laana zinazotufuata katika makaburi zikitoka kwenye vinywa vya watoto wetu, namna tulivyoshindwa kuwaandaa na kuwatayarisha, namna tulivyokuwa tukiwaombea laana kwa Mwenyezi Mungu, na namna tulivyokuwa tukiwaapiza, basi maapizo yale na laana zile zinatugeukia kutoka vinywani mwao tukiwa makaburini sisi. Naam, kila shida anayoipata asema yote haya ni mzee, mzee kuangamia huyu. Naam, unaitwa mzee kuangamia kwa sababu hukuwatunza, hukuwapa malezi mazuri, huku ukiwaombea mema kwa Mwenyezi Mungu. Naam, sasa kila balaa, naam, watakayokutana nayo katika maisha, basi huwa wanakuapiza wewe ukiwa kaburini na kukuombea laana. Naam, kwa hivyo tuweni waangalifu sana katika vizazi vyetu, tuweni waangalifu sana katika malezi yetu, tuweni waangalifu sana katika majumba yetu. Naam, leo inafikia mahala baba anamwapiza mama, mama anamwapiza baba, huku baba ametoka yuko kazini, yeye umwapiza tu, wakati kule anajua kwamba anamtafutia yeye. Naam, subhanallah, haya ni mambo ya malezi, ni mlango wa malezi. Mlango wa malezi uko na wenyewe kina Ustadh Sharifu, lakini wallahi ni maajabu makubwa tukitafakari maisha tunayoyaishi sisi katika majumba na katika malezi. Na yote haya yasingekuwa ila ni ukosefu wa subra. Kwa miongoni mwa njia ambazo zinaweza kutufikisha sisi mahala pakuwa na sisi tuna subra, japo kiduchu, japo kidogo, iwe subra ipo katika nafsi zetu, naam, katika roho, katika nyoyo zetu, basi ni dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, naam, atujaze subra katika vifua vyetu. Na jambo la tatu, musahabatu aswabirin, ni kusuhubiana na kuandamana na watu wenye subra, kuandamana na watu wenye subra. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na kugandamana na jambo la kusubiri. Naam, endapo mimi nitafuatana na watu ambao hawana maadili ya Kiislamu, watu ambao hawana mafunzo yanayowaongoza, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, hawana Qur'ani, hawana sunna, watu wale hawawezi kunihusia mimi jambo la kusubiri. Naam, bali likinipata tu wao unielekeza njia za makuhani kwa waganga. Naam, kwamba rafiki yangu, leo utanikubalia mimi nitakupeleka kwa mzee mmoja, kuna mzee mmoja huko ni bingwa. Naam, basi itakuwa hayo ndio hilo ndilo chango kubwa kabisa ambalo atakuwa ni mwenye kukuchangia. Kwa hivyo Muislamu inatakiwa amtafute mtu wa kusuhubiana naye ni nani, na ikiwa basi mimi katika mambo makubwa na ambayo ninayatamani, naam, na ninalia kwamba nina upungufu wa jambo hilo, ikiwa ni jambo la subra, basi natakiwa miongoni mwa njia za kuitafuta subra nisuhubiane na watu, naam, wenye kusubiri. Ndipo pale tulipoitaja aya mwanzoni kule katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu aliposema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Naam, kwa hivyo twatakiwa kuzisubirisha nafsi zetu pamoja na wale wenye kusubiri, maana hawa ambao wanamuomba Mola wao, naam, vipindi vya asubuhi na jioni, naam, yuriduna wajha, wakiukusudia uso wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa wasingeyafanya haya ila ni kwa sababu wana subra, kwa sababu ya subra. Naam, maana kudumu na kumwomba Mwenyezi Mungu bil ghadati wal ashiyi kunahitaji subra. Kwa ukiwapata watu wa namna hiyo, naam, Basi Muislamu unatakiwa ujiweke karibu nao, Muislamu unatakiwa ujichanganye nao, Muislamu unatakiwa ufungamane na watu kama wale alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Naam, musahabatu as-sabirin, kuandamana, kufuatana, kushikamana na watu wenye subra. Hii ni moja katika njia na katika sababu ambazo zinaweza kumfikisha mtu mbali palipo na subra. Jingine ndugu yangu Muislamu, nukta nyingine ambayo tutataja leo ni baadhi ya matunda mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja, ambayo huzaliwa na hii subra. Yani hii subra lau kama ingejaliwa kuwa ni mti, naam, wenye kuota na kutoa matunda, basi ingelikuwa ni katika miti ya ajabu sana, kwa sababu ni mti ambao ungelikuwa unazaa matunda mbalimbali, si tunda moja kwamba ni mwembe unazaa maembe, si kwamba ni passion unazaa passion, si mpera kwamba unazaa mapera. Lakini subra ingelikuwa ni mti, basi ingekuwa inazaa matunda ya aina tofauti tofauti. Naam, tena matunda yale tofauti tofauti ni matunda ambayo yote ni matamu. Subhanallah. Hii subra ingelikuwa ni mti, ingelikuwa ni mti wa ajabu, kwa sababu ni mti ambao ungekuwa unazaa matunda ya aina nyingi, matunda tofauti tofauti, ambapo mti kama huo hatujapata kuuona katika hii dunia. Sasa hii subra ingelikuwa ni mti katika dunia, basi ungezaa matunda ya ajabu, tena matunda ya aina tofauti tofauti, tena matunda matamu zaidi. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja matunda haya katika Qur'ani. Naam, na matunda haya akayataja mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna iliyo sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, ametaja miongoni mwa matunda hayo, ametaja al-ma'iyya, ma'iyat Allah, yani ule upamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, wallahu ma'as sabirin, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Hadhihi ma'iyya, ma'iyatun khassa. Naam, huu upamoja hapa ni upamoja maalum, sio ule upamoja wa kawaida kwamba kila tunapokuwa Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, sio ule upamoja ule. Huu ni upamoja maalum, huu upamoja ambao tatadhamanu alhifdhu, ambao unakusanya ndani yake hifadhi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Naam, wanasr, na utetezi wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema wallahu ma'as sabirin, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri, yani bin nasr wal hifdhi, kwa kuwanusuru na kuwatetea, kwa kuwahifadhi na kuwalinda, wataayid, na kuwapa support. Naam, Mwenyezi Mungu yu pamoja nao katika mambo haya, kuwapa support, kuwalinda na kuweza kuwanusuru na kuwatetea endapo patakuwa panahitaji kutetewa, Mwenyezi Mungu anakuwa ndiye mtetezi wao. Wallahu ma'as sabirin. Hili ni moja katika matunda makubwa, katika matunda muhimu, katika matunda ya thamani na katika matunda matamu yanayozaliwa na hii subra, ndugu yangu Muislamu. Na tunda la pili ambalo tutalitaja ni tunda la almahabba, mahabbatullahi ta'ala, naam, liswabirin, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika suratu Ali Imran aya ya 146, wallahu yuhibbu as-sabirin, Mwenyezi Mungu hakika anawapenda wale wenye kusubiri. Naam, kwa hivyo hili ni tunda la kiaina yake, tunda tamu, na hakuna mwanadamu yeyote isipokuwa tunda hili analitamani kulipata, si Muislamu wala si asiyekuwa Muislamu. Tunda hili wallahi hakuna asiyelitamani kwamba yeye atangaziwe na Mwenyezi Mungu kwamba yuwapendwa. Naam, tunda hili kila mmoja ulitamani na si kila mmoja atakaye kulipata, lakini Mwenyezi Mungu amemtangaza tunda hili kwamba watalipata wale wenye kusubiri. Qala wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda mno watu wenye kusubiri. Tunda jingine la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja subra kwamba subra ni jambo bora sana kwa atakayetunukiwa subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja kwamba subra ni tunda ambalo ni bora, ni jambo ambalo ni la kiaina yake, ni kitu ambacho ni cha thamani ya kivyake kwa yule atakayekuwa nayo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Nahl aya 126 akasema, wala in sabartum, na endapo mtakuwa ni wenye kusubiri, la huwa khairun lisabirin, basi hilo la kusubiri ni bora kwa wale watakaosubiri, ni bora kwa wale wenye kusubiri. Wala in sabartum, na endapo mtakuwa ni wenye kusubiri, la huwa, basi jambo hilo khairun lisabirin, ni jambo bora sana, ni jambo la thamani sana kwa wale watakao kulifanya, kwa wale watakao kujipamba nalo. Tunda jingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja la ibada hii na tunu hii ya kusubiri, naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha na akapitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwalipa malipo yao bila ya hesabu, aliposema katika surati Az-Zumar aya ya 10, naam, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipa. Innama yuwaffa as-sabirun, hakika watalipwa kamili wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisabin, pasi na hisabu. Kwa hivyo subra kwa thamani yake, naam, na cheo chake katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ni katika mambo ambayo, naam, wenye kugandamana nayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuwapa malipo yao pasina hesabu. Miongoni mwa matunda matamu ya ibada hii na jambo hili zima la subra, naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja na akabaini na akawajibisha na kuthibitisha, naam, malipo yao wale wenye kusubiri kwa uzuri wa matendo yao, kwa uzuri wa matendo yao, ikiwemo katika matendo yao hili tendo kubwa la kusubiri. Akasema, wala najziyannahum wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, kwamba tutawalipa wale ambao walisubiri malipo yao kwa yale mazuri au kwa vile vizuri walivyokuwa wakitenda, kwa yale mazuri waliokuwa wakiyatenda. Mwenyezi Mungu asema, wala najziyanna alladhina sabaru, na hakika hakika tutawalipa wale waliosubiri ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, malipo yao mema kwa ule wema waliokuwa wakiutenda. Miongoni mwa wema huo likiwa ni hili la kusubiri, na ndilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kipaumbele hapa, akalitaja kwamba najziyanna alladhina sabaru, pamoja na kwamba ni mengi waliokuwa wakiyatenda, lakini Mwenyezi Mungu hapa akaliweka juu, akaliweka mbele jambo la kusubiri, akasema wala najziyanna alladhina sabaru. Naam. Miongoni mwa matunda mema na matunda mazuri ya kusubiri ni hili jina la mada yetu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wabashiri sabirin, na wape bishara wale wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu akaagiza agizo maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwagiza kwamba wabashiri sabirin. Hili ni agizo jema, ni agizo maalum, ni agizo tukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu mtakatifu. Likishuka agizo hili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu mtukufu, naam, kwamba awape bishara watu wenye kujipamba na watu wenye kusifika na sifa ya kusubiri, wabashiri sabirin. Na miongoni mwa matunda yaliyo mema, naam, matunda ya kusubiri, naam, matunda ambayo Muislamu kila mmoja katika Waislamu anayatamani kuyadiriki na kuyawahi na kuyapata matunda kama haya, dhamanu an-nasr, ni dhamana ya nini? Ya ushindi. Ni dhamana ya ushindi katika pambano lolote, katika shindano lolote la kiimani, naam, bali utapata hata katika mashindano mengine yoyote, hata mashindano ya kidunia utapata kwamba mvumilivu na mwenye kusubiri hatimaye kufikia pale panapotakikana. Naam, kwa hivyo kuna dhamana katika subra, katika kusubiri ya kupata ushindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratu Ali Imran aya ya 125 akasema, bala in tasbiru, endapo mtasubiri, naam, mtavumilia, watattaqu, na kujipamba na uchamungu, naam, kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka aliyoyakataza, naam, wayatukum min fawrihim hadha, na hao maadui zenu wakawa ni wenye kuwajia, ni wenye kuwatokezea sasa hivi, naam, yumdidukum rabbukum, basi Mola wenu atawasupport, Mwenyezi Mungu atawasaidia, atawapa support, Bi 5000 min almalaikati musawwimin, naam, kwa kuwateremshia malaika 5,000 ambao watakuwa wana alama maalum. Naam, Mwenyezi Mungu anamwahidi mtume wake pamoja na Waislamu kwamba endapo watapambika na sifa hii ya subra, basi Mwenyezi Mungu atawasupport kwa kuwateremshia malaika, na hii ni dalili ya kuwapa ushindi waja wake hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa matunda hayo ya subra vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratu Al-Qasas aya ya 80. Naam, akataja alipokuwa akielezea kisa cha wale watu wa Musa. Naam, watu wa Musa walivyokuwa wakighurika na kuhadaika na kuingia ngoa na yale mali na utajiri aliyokuwa nao Qarun na mapambo ya dunia aliyopewa na kutahiniwa nayo Qarun, miongoni mwa waovu wa umma wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mitihani aliyompa, alimpa mali mengi, kamfungulia dunia. Naam, sasa kunao watu ambao naam imani zao zilikuwa na upungufu, wakawa wanaghurika na kudanganyika na yale yanayoonekana na macho yao miongoni mwa mali, naam, na utajiri aliyokuwa nao mtu yule, naam, mpaka wakawa ni wenye kutamani, naam, wapate na wapawe kama yale aliyoyapata na aliyopawa Qarun. Wema miongoni mwa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliwaonya watu wale, kama ilivyo katika aya hii ya 80 ya Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja kwamba wale wema katika watu wake wa zama zile waliwaonya hawa wanaotamani, naam, yale aliyopewa Qarun. Naam, wakawaambia wailakum thawabullahi khairun, naam, ole wenu, ole wenu nyinyi, yani mwatamani vitu kama vile, mwatamani mambo kama yale. Wakawakanya kabisa na kuwahadharisha kwamba ole wenu, thawabullahi khairun, thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairun, ndiyo bora kuliko haya mnayoyaona, kuliko haya yaliyo na Qarun, kuliko haya mnayoyatamani nyinyi kuyapata na kuwa nayo. Thawabullahi khairun, malipo mema ya Mwenyezi Mungu ndiyo bora, liman amana wa amila salihan, kwa yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kuamini na kuwafuata mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan, na wakatenda mema yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakawaambia wala yulaqaha, wala yulaqaha, na wala hakuna atakayeyapata hayo ya kuamini na kuyatenda yaliyo mema. Naam, wala yulaqaha illa sabirun, hakuna atakayeweza kuyapata hayo isipokuwa wale tu wenye kusubiri. Wale wenye kusubiri peke yao ndio watakaoweza kuyafikia hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amesema katika suratu Fussilat katika aya ya 30. Naam, katika aya 35 sema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, na hakuna atakaye kuyakuta na kuyapata isipokuwa wale ambao watakuwa ni wenye kusubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hawatayapata hayo isipokuwa wale wenye bahati kubwa. Naam, wale Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na bahati kubwa ndio watakao kuyapata hayo ambayo yameelezwa nyuma ya hii aya. Naam, miongoni mwa matunda ambayo yanapatikana katika mti huu, katika jema hili la subra, naam, al-ikhbar ni maelezo aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi anna al-fawza bil mahbub, kwamba kule kufuzu kwao mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuyapata mengi miongoni mwa yanayopendeza, wanajat min al-makruh, naam, al-marhub, na kuokoka kutokana na yale yanayochukiza na yanayoogopesha ambayo ni moto wa Jahannam na yaliyomo ndani yake. Naam, Mwenyezi Mungu amewaokoa na yale na akawapatia, naam, wakayapata na kuyadiriki yale yenye kupendeza.
Yenye kufurahisha, naam, ambayo ni pepo na vilivyomo ndani. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba haya yote waliyapata walioyapata kwa subra waliokuwa nayo, kwamba waliyapata walioyapata kwa subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ra'd aya ya 23 24, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja wale wema waliokuwa Mwenyezi Mungu ameshawaingiza peponi, Mwenyezi Mungu akasema wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, na malaika watakuwa wakiingia kwa watu wale kupitia kila mlango. Yani malaika wale watakuwa wakiwatembelea wale waja wema katika pepo alizowaingiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao naam, na vizazi vyao, naam, na wake zao, na kama ni wake na waume zao. Mwenyezi Mungu amewaingiza katika mabustani yale, kisha Mwenyezi Mungu atajalia malaika watakuwa ni wenye kuwatembelea na kuingia kwenye kila mlango, naam, wakiwaambia salamun alaikum bima sabartum, amani ya Mwenyezi Mungu iwashukie, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu kwa vile mlivyokuwa mkisubiri. Naam, salamun alaikum bima sabartum, naam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, iwashukie, iwamiminikie, bima sabartum, kwa vile mlivyokuwa mkisubiri kule duniani. Naam, kwa hivyo hawa watu ni mengi walioyafanya, mengi waliyafanya katika dunia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka juu na kuliweka mbele jambo la kusubiri. Naam, malaika watakuwa wakiwatembelea katika pepo, wakiingia kwenye milango, naam, ya pepo zao alizowapa Mwenyezi Mungu na kuwarithisha, na wakiwasalimia malaika wale kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwashukie iwe juu yenu, bima sabartum, kwa vile mlivyokuwa mkisubiri. Haya ni baadhi ya matunda, miongoni mwa matunda, naam, ambayo matunda haya hupatikana kwa hii ibada ya kusubiri. Wallahi alazim, hariyun an nad'u Allah subhanahu wa ta'ala, naam, an yamnahana wa yu'tiyana sabr. Mwenyezi Mungu wallahi ipo haki zaidi ya sisi kumuomba aweze kututunukia na kuweza kutupa subra, kwa sababu ukiangalia katika haya matunda tuliyoyataja, na haya ni baadhi machache miongoni mwa matunda hayo, wallahi utapata kwamba atakayesema kwamba asabirun, kwamba wenye kusubiri, dhahabu bikulli khaira dunya wal akhirah, wameondoka na zote khairi za dunia na akhira, itakuwa hajasema vibaya kwamba hawa watu wameondoka na khairi zote wenye kusubiri, na wallahi watakuwa wameondoka na khairi zote wenye kusubiri. Tukiunganisha nyuma ya maneno na hapa tulipofika, naam, tumetaja ya kwamba hakuna lolote isipokuwa linahitaji subra, hata kushukuru pia, hata kule kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, ambapo utakiwa penye dhiki tusubiri na penye raha tushukuru, lakini hata kule kushukuru penye raha kwa hitaji subra, mtu aifunge nafsi yake. Lakini wallahi wangapi na wangapi Mwenyezi Mungu huwaneemesha wakawa katika hali nzuri, wakawa katika raha, lakini wakashindwa kushukuru, wakashindwa kushukuru. Kinyume chake wakawa ni wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata kushukuru kunahitaji nini? Kunahitaji mtu aifunge nafsi yake ndio aweze kushukuru neema aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyo sahihi, ajaban li amri lmu'min, ni maajabu mno jambo la Muislamu. Jambo la Muislamu ni jambo linaloshangaza sana. Naam, akasema inna amrahu kullahu khairun, hakika jambo la Muislamu, yani mambo ya Muislamu yote ni kheri, mambo ya Muislamu yote ni kheri. Naam, na mambo haya au jambo hili la kwamba mambo yake yote yawe kheri hayawi, Mtume akasema isipokuwa kwa Muislamu peke yake. Muislamu peke yake ndiye mambo yake yote yanakuwa ni kheri. Asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa na sifa hii ya kwamba mambo yake yote yawe ni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua akasema, idha asabathu dharra, inapomkumba madhara, naam, akapatwa na mitihani, misukosuko ya kidunia, miongoni mwa maradhi, naam, na misiba tofauti tofauti, naam, sabara, usubiri, fakana khairan lahu, ikawa kule kusubiri ni kheri kwake. Wala in sabartum la huwa khairun Lisabirin, kwa kusubiri ikawa ni kheri kwake, ni bora kwake kule kusubiri. Wa idha asabatuhu sarraun, na endapo atakumbwa na jambo la kufurahisha, atapata na raha, atapata ukunjufu, atapata nafasi, atayapata yaliyo mema yanayotarajiwa. Naam, shakara, ushukuru. Naam, fakana khairan lahu, ikawa ni kheri. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilham tuweze kujilazimisha nafsi zetu kusubiri. Naam, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, kwani kila mwenye kujisubirisha na kujilazimisha subra, Mwenyezi Mungu umuongoza njia zake na Mwenyezi Mungu umtunukia akawa ni mwenye subra katika kifua chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atujaze subra na kutumiminia subra katika vifua vyetu. Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye kila sababu itakayotufikisha sisi katika kundi na katika zumra ya wale wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu twamuomba aturahisishie kuyavuna na kuyapanda na kuyala mavuno mema na matunda mema ya subra tuliyoyataja na ambayo hatukuyataja. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa watakao kuyavuna na kuyala matunda haya fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu twamuomba atutakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani hii iwe ni miongoni mwa sababu kubwa ya sisi kupata rehema zake, kupata msamaha wake na kuachwa huru na moto. Mwenyezi Mungu twamuomba atuwafikie miongoni mwa waja wake wachache atakao kuwafikia katika Ramadhani hii na katika kumi hili kuiwahi na kuidiriki Lailatul Qadr tukiwa katika toa na tukiwa katika hali njema anazoziridhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu twamuomba atujaze katika vifua vyetu, bali katika miili yetu na nafsi zetu muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.